Ndio post hicho sasa hivi.
Kuna kiwaje kama msanii ambaye umekuja kufanya show Kenya?
Ya, unajua muziki watu wanataka kujua muziki uko na miguu, yaani muziki unatembea. Alafu hamna mtu ambaye anapenda kitu kibaya tu kwa sababu ni cha kwako. Kwamba basi ngoma za Kenya, ngoma za Kenya tu, ngoma za Kenya no. Kuna Kenya pia inafanya ngoma za Bongo, kuna Kenya ngoma kali zaidi, kuna Waganda ngoma kali.
Nataka nimshike moja tu hapa ya.
So sisi wote ni wamoja. Tunatengeneza kitu ambacho kizuri, tunanuka vizuri, tunajipanga vizuri. Hamna kwamba Wakenya ndio Wakenya, Wabongo ndio Wabongo. Hadi Bongo sasa hivi ukiingia ngoma za Nigeria zilikuwa zinahit sana. Otile Brown anapiga Tanzania hadi namba 2 on trending. So ni kitu kikubwa na nahisi sisi ni wamoja pia. Kusa kufanya vizuri Kenya ni sana kufanya Tanzania tu. Sisi ni wamoja.
Baadhi ya watu wanasema kwamba umeanza kuhit kipindi ambapo umeanza kudate na Ezekiel Mutua. Ezekiel Kunradi.
Yeah.
Kunradi. Sijui kama una usemi gani kwa wale watu ambao wanasema hivyo, hata baadhi yao wanakuanga kama critics ambao wanazungumza hivyo.
Mimi naamini
Mtu wangu umebana.
Basi mrembo.
Mm.
Haya wewe.
Anaingia mlango wa mbele wa nyuma. Anaingia mlango wa nyuma.
Bro.
Umesikia? Umesikia?
Inaanzia hapo Wazee.
Wazee. Umesikia?
Hapa watu walikuwa wengi kinoma.
Yuko tayari?
Eh.
Twende. Twende. Huyo hapo, twende.
Eh.
Nimewaambia since yesterday kuwa nitawaletea show kubwa.
So this is the behind the scenes, eh?
Nitawaletea show kubwa, msanii mkubwa sana kutoka Tanzania. Huyo ndio Kusah nilikuwa nawaletea tangu jana. So maintain tuned Van TV Media manze. Kama uta subscribe na turn on the notification bell. Kuna video yake today,
Huku mlangoni tunaweza ingia.
Iwe voko ndio itakuwa unyama au?
subscribe the channel and turn on the notification
Ngoja gari pia inarudi.
Iwe voko itakuwa utamu.
bell.
Mwambie hiyo itoke hiyo.
Hebu gari nyuma, gari nyuma, gari nyuma.
Behind the scenes. Hii ni video mbili mtu wangu.
Si ndio hivyo sasa.
Behind the scenes. Alafu sasa kuna nini? Behind the scenes alafu na hii interview.
Behind the
Sawa. Ngoja ngoja ngoja.